Sasa jamani,
Yaani sio jamani, twende.
Leteni wa
Twende, twende, twende mpaka mwisho.
Simu jamani, simu asidondoshe.
Twende. Hamna mtu atakayeshika simu.
hii hali yenu jamani,
Ni hali kweli kama unapoiona ndio mwenyekiti.
yaani
Ili malalamiko.
jamani, serikali
Twende baba.
kwa nini unaogopa?
iangalie hali kwa sababu imekuwa hali ni mbaya.
Za maandishi hapa. Haya, waandishi wa habari
Twende.
Hii mateso gani hii?
Hatumchukui, tunaenda naye taratibu.
njooni sasa.
Sasa naona kama
Tulia, jibu
Twende
mnanizamisha kwenye
maswali.
mheshimiwa, twende mheshimiwa.
dimbwi hili.
We ngoja.
Hapa tunakusaidia Twende hapa hapa.
Tulia hapa, tulia baba. Tulia hapa. Tulia hapa hapa. Nataka nikuulize. Nataka nikuulize swali hili.
Haya sasa,
Hii ni barabara au ni bahari?
au tunafuka samaki?
Hii ni barabara au bahari?
Tuleteni kambare,
Hii ni barabara.
Ni barabara.
Unaonaje barabara kwenda kwako iko hivi?
watuletee kambare.
Mi naomba hivi, we mwananchi tulia.
Ya kwenda kwako iko hivi.
Hii ni barabara, ni barabara ya wananchi, tena ni barabara kubwa ambayo inastahili iwekwe lami, sio tena kuweka vifusi vya moram.
Ehe. Ya wana? Ehe. Inastahili? Aha.
Moram haifai maeneo haya, inatakiwa tu jamani,
Sasa nikuulize swali. Wewe unaona hii ni barabara hii? Hii ni barabara.
tuweke lami kwenye hii barabara, serikali iangalie. Cheki sasa wananchi walivyokuwa wanaogelea wanazama kwenye haya maji, wanavyozungumzia hali ya kusema kwamba ni eneo la kufugia kambale, si eneo la kufuga kambale jamani, ni barabara.
Hivi. Hii ni barabara. Hii ni eneo la kufukia kambale, si uongo.
Lakini TARURA ni watu ambao ni waongo, hawaji kutusaidia kwa wakati.
Wewe mwenyewe
Wameleta barua yao ya kutengeneza hii barabara mwezi wa 10, mpaka leo mwezi wa 10 huu, mwezi wa 12 hakuna utekelezaji wa kutengeneza hii barabara.
naomba ni kwa sasa hivi tukikuuliza kwa haraka haraka, hiyo barua ya TARURA unayo?
Kweli hali sijaipenda, na mimi kama mwenyekiti ninayo tayari, vijana wamerusha daftari yangu.
Usiseme vijana wamerusha, ile ni daftari, ile si barua.
Vijana baada ya kunikamata na kunisukumia kwenye haya maji wakatupa daftari yangu. Kwa hiyo yale maandishi yapo ya wale watu wa TARURA kuja kusema kwamba watatengeneza kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo hii hawajaja.
Barua ya TARURA haiko kwenye daftari hata siku moja.
Iko ninayo kwenye daftari langu pale.
Yaani hapana, hiyo ni daftari yako na barua ni barua, ni usingizi na kifo.
Hapana. Kama kuna mwananchi mwenyewe daftari alete hapa ataona.
Ni vitu tofauti.
Alete hapa kama yuko mwananchi mwenyewe daftari alete hapa tunaye barua TARURA.
Ile ni daftari na si barua. Hivi.
Jamani, hii kweli ni mbaya. Kweli ni mbaya, hii barabara imekuwa ni mbaya, inatisha.
Tumekuja tukapata mzazi. Sasa hivi usafiri gani tutaupitisha hapa tuweze kutoboa kwenda hospitali?
Hapa hali ni ngumu. Hapa hali kupitisha gari hapa hali imeshakuwa ni mbaya. Hata toyo kupita ni ngumu.
Aha, kumbe unalijua ni
Watu wangu wa Murieti kweli wanateseka. Ninaomba rais wangu Mama Samia hatujali kwenye hali hii, hali imekuwa ni mbaya zaidi. Ndiyo.
Kwa leo hii hali ni mbaya kutokana na kuwa wewe uko katikati ya dimbwi.
Hapana.
Lakini kabla ya katikati ya dimbwi hali ilikuwa shwari kabisa, nyumbani tunakula tunacheka.
Hapana, hii barabara nimesema kuanzia mwanzo. Hii barabara kuanzia mwaka 2020 ilikuwa ni mbovu tu. Kila wakati mvua ikinyesha, hii barabara ndivyo jinsi ilivyo. Na tuko katikati ya jiji la Arusha. Sijui kwa nini hao watu wa TARURA wanatutesa kiasi hiki.
Nyie kazi yenu ni nini? Mbona mkiwa mnaomba kura mnasema tutakuja tuwatengenezee barabara kuanzia 2020 na maana kwamba mpaka leo hii miaka mingapi?
Hii barabara ni ya TARURA. Na ndio maana sisi hapana, wewe acha simu yangu. Acha simu yangu, hawa wananchi tayari nimeshawatuliza, hawatanipiga tena na hawatanisukumia kwenye maji tena.
Kupiga hatupigi.
Hatupigi sisi, hatupigi,
Hii imetosha.
Mambo tu atuambie ni barabara au nini?
hatupigi, hatupigi mtu.
Naombeni tu, lakini msiwe mnawapiga wananchi wengine.
Hatujapiga mtu. Hatujapiga.
Diwani amepita kwenye maji kama haya ili
Hata diwani yenyewe hajapigwa. Sema tulitamani sana diwani angekuja hapa.
Nyamazeni basi vijana wangu.
hatutaki tumtetee.
Nyamazeni. Kwa hii hali waandishi wa habari walipofika hapa, natamani hata pia na mkuu wa wilaya afike naone hii hali, kwa sababu wananchi wa Murieti tunateseka kiukweli.
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja tukuulize swali. Sasa hivi mjamzito akitaka kujifungua hapa, si anaweza akafa?
Anakufa kweli. Hata gari haiwezi kupita tena maeneo ya hapa. Na ndio maana magari mengi yamekwepa hii barabara ya Pateni.
Swali lingine. Swali lingine. Swali lingine. Tulia, tulieni, tulieni. Swali la kizushi nauliza. Kati ya wewe ambaye ni kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kupeleka hizi taarifa serikalini kwamba barabara ni mbovu?
Jamani, kuanzia mwanzo nilikuwa nawaambia, labda wewe haukuwepo.
Jibu. Jibu swali.
Hii hali kuanzia nikiwa mwenyekiti wa mtaa nimepeleka kwenye WDC na nikafikisha na ikafika mpaka TARURA.
Naomba nisikilize basi. Kati ya wewe na mwandishi wa habari, yupi?
TARURA ndio hawana utekelezaji.
Mbona unajibu swali nje na swali babu?
TARURA ndio yani ndio wanatukwamisha kwenye hizi barabara zetu.
Nauliza swali, kati ya wewe kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kufikisha hizi taarifa?
Hizi taarifa zote nimefikisha jamani, ndugu zangu wananchi.
Ulifikisha?
Hatukutaki, tumemchoka. Mbise ni muongo.
Ametudanganya mwaka wa tatu, barabara ni mbovu. Hatukutaki Mbise. Ha, inatosha, inatosha.
Tulize huko mshono.
We. Ya.
Haudi huku. Hatutaki, aondoke. Hatutaki hapa. Huyu hatutaki hapa.
Haya.
Wewe ni mjomba wangu, wewe ni mjomba wangu. Lakini huyu sasa
Haya, rudi. Tulia, tulia. Tulieni. Tunaomba tuongee, tuongee. Naomba tuongee.
hatutasikiliza huyu.
Tunaomba tuongee.
Hatutaki. Huyu hatutaki.
Ah ah. Tulia, tulia.
Yaani kama wewe umekuja, hatukutaki.
Twende tu. Tuone, tuone. Twende tu. Mnaonaje hapa? Jamani. Mnaonaje? Tunaishi kama kambare huku.
Sasa
Bado.
Tunakuonesha tunavyopitaga.
Bado. Bado.
twende, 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 twende.
Bado, bado, bado. Twende tu, twende. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Bado, bado, twendeni tu, twendeni. Twendeni, tutafika tu. Hii ndio inafaa, inataka.
Takiwa tu jamani,
Wewe unaona hii ni barabara hii? Hii ni barabara.
tuweke lami kwenye hii barabara, serikali iangalie. Cheki sasa wananchi walivyokuwa wanaogelea wanazama kwenye haya maji, wanavyozungumzia hali ya kusema kwamba ni eneo la kufugia kambale, si eneo la kufuga kambale jamani, ni barabara.
Hii ni barabara. Hii ni eneo la kufukia kambale, si uongo.
Lakini TARURA ni watu ambao ni waongo, hawaji kutusaidia kwa wakati.
Wewe mwenyewe
Wameleta barua yao ya kutengeneza hii barabara mwezi wa 10, mpaka leo mwezi wa 10 huu, mwezi wa 12 hakuna utekelezaji wa kutengeneza hii barabara.
naomba ni kwa sasa hivi tukikuuliza kwa haraka haraka, hiyo barua ya TARURA unayo?
Kweli hali sijaipenda, na mimi kama mwenyekiti ninayo tayari, vijana wamerusha daftari yangu.
Usiseme vijana wamerusha, ile ni daftari, ile si barua.
Vijana baada ya kunikamata na kunisukumia kwenye haya maji wakatupa daftari yangu. Kwa hiyo yale maandishi yapo ya wale watu wa TARURA kuja kusema kwamba watatengeneza kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo hii hawajaja.
Barua ya TARURA haiko kwenye daftari hata siku moja.
Iko ninayo kwenye daftari langu pale.
Yaani hapana, hiyo ni daftari yako na barua ni barua, ni usingizi na kifo.
Hapana. Kama kuna mwananchi mwenyewe daftari alete hapa ataona.
Ni vitu tofauti.
Alete hapa mwenye kama yuko mwananchi mwenyewe daftari alete hapa tutaona barua TARURA.
Ile ni daftari na si barua. Hivi.
Jamani, hii kweli ni mbaya. Kweli ni mbaya, hii barabara imekuwa ni mbaya, inatisha.
Tumekuja tukapata mzazi. Sasa hivi usafiri gani tutaupitisha hapa tuweze kutoboa kwenda hospitali?
Hapa hali ni ngumu. Hapa hali kupitisha gari hapa hali imeshakuwa ni mbaya. Hata toyo kupita ni ngumu.
Aha, kumbe unalijua ni
Watu wangu wa Murieti kweli wanateseka. Ninaomba rais wangu Mama Samia hatujali kwenye hali hii, hali imekuwa ni mbaya zaidi. Ndiyo.
Kwa leo hii hali ni mbaya kutokana na kuwa wewe uko katikati ya dimbwi.
Hapana.
Lakini kabla ya katikati ya dimbwi hali ilikuwa shwari kabisa, nyumbani tunakula tunacheka.
Hapana, hii barabara nimesema kuanzia mwanzo. Hii barabara kuanzia mwaka 2020 ilikuwa ni mbovu tu. Kila wakati mvua ikinyesha, hii barabara ndivyo jinsi ilivyo. Na tuko katikati ya jiji la Arusha. Sijui kwa nini hao watu wa TARURA wanatutesa kiasi hiki.
Nyie kazi yenu ni nini? Mbona mkiwa mnaomba kura mnasema tutakuja tuwatengenezee barabara kuanzia 2020 na maana kwamba mpaka leo hii miaka mingapi?
Hii barabara ni ya TARURA. Na ndio maana sisi hapana, wewe acha simu yangu.
Tunakuomba simu wananchi sisi akakuangusha kwenye maji.
Acha simu yangu, hawa wananchi tayari nimeshawatuliza, hawatanipiga tena na hawatanisukumia kwenye maji
Kupiga hatupigi.
Sisi hatupigi.
tena. Hii imetosha.
Sisi hatupigi.
Mambo tu hatuambie ni barabara au nini?
Hatupigi. Hatupigi mtu.
Naombeni tu, lakini msiwe mnawapiga wananchi wengine.
Hata diwani ametumbukizwa kwenye maji.
Hatujapiga mtu. Hatujapiga.
Diwani amepita kwenye maji kama haya ili
Hata diwani yenyewe hajapigwa. Sema tulitamani sana diwani angekuja hapa.
Nyamazeni basi vijana wangu. Nyamazeni. Kwa hii hali waandishi wa habari walipofika
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja tukuulize swali.
hapa, natamani hata pia na mkuu wa wilaya afike naone hii hali, kwa sababu wananchi wa Murieti tunateseka kiukweli.
Mwenyekiti, ngoja tukuulize swali. Sasa hivi mjamzito akitaka kujifungua hapa, si anaweza akafa?
Anakufa kweli. Hata gari haiwezi kupita tena maeneo ya hapa.
Na ndio maana magari mengi yamekwepa hii barabara ya Pateni.
Swali lingine. Swali lingine, swali lingine. Tulia, tulieni, tulieni. Swali la kizushi nauliza, kati ya wewe ambaye ni kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kupeleka hizi taarifa serikalini kwamba barabara ni mbovu?
Jamani, kuanzia mwanzo nilikuwa nawaambia, labda wewe haukuwepo.
Jibu. Jibu swali.
Hii hali kuanzia nikiwa mwenyekiti wa mtaa nimepeleka kwenye WDC na nikafikisha na ikafika mpaka TARURA.
Naomba nisikilize basi. Kati ya wewe na mwandishi wa habari, yupi?
TARURA ndio hawana utekelezaji.
Mbona unajibu swali nje na swali babu?
TARURA ndio yani ndio wanatukwamisha kwenye hizi barabara zetu.
Nauliza swali, kati ya wewe kiongozi wa serikali na mwandishi wa habari, yupi alitakiwa kufikisha hizi taarifa?
Hizi taarifa zote nimefikisha jamani, ndugu zangu wananchi.
Ulifikisha?
Hatukutaki, tumemchoka. Mbise ni muongo, ametudanganya mwaka wa tatu, barabara ni mbovu. Hatukutaki Mbise. Inatosha, inatosha.
We.
Haudi huku, hatutaki, ondoka. Ondoka. Hatutaki. Hatutaki aondoke. Hatutaki hapa. Huyu hatumtaki hapa.
Naomba
Wewe ni mjomba wangu, wewe ni mjomba wangu. Lakini huyu sisi hatutamsikiliza.
haya, rudi. Tulia, tulia. Tulieni. Tunaomba tuongee, tupe tuongee.
Hatutamsikiliza huyu.
Tunaomba tuongee.
Hatutaki. Huyu hatutaki. Yaani kama wewe umekuja, hatukutaki.
Tulia, tulia.
Hatutaki. Hatutaki hapa. Yaani hapa si hatukutaki. Hapa si hatukutaki. Yaani hapa sisi hatukutaki.
Tunamtaka nani?
Hatukutaki.
Anamtaka nani?
Aje mkuu wa wilaya hapa. Aje mkuu wa mkoa.
Tutampigia. Ngoja nimpigie aje.
Tamsikiliza.
Tutampigia, tutampigia.
Wewe
Tutampigia aje, tutampigia aje. Tutampigia aje. Anakuja mkuu wa wilaya, tutampigia.
kama wewe ndio umepigiwa simu uje. Kabisa hatukutaki.
Acha fujo basi.
Hatukutaki bana.
Acha fujo, acha fujo rafiki yangu. Acha fujo, acha fujo, acha fujo. Acha fujo wewe. Itatengenezwa barabara. Acha fujo.
Kero hivi. Kwani diwani? Wewe una kero hivi?
Tutulie, tutulie.
Hawa jamaa wanatudanganya miaka mitano.
Tulieni, tulieni.
Miaka mitano wanatudanganya hawa.
Tulia, tulia, tulia.
Tunateseka namna hii.
Tulieni, tulieni.
Wali sisi tunateseka.
Tulieni. Mimi nasema ngoja mkuu wa wilaya atakuja.
Tunateseka.
Tulieni. Haya, atakuja, atakuja, atakuja.
Aje hata mkuu wa mkoa tunamtaka. Tena akija Makonda ndo raha sana.
Acha hasira. Haya basi atakuja.
Akija Makonda ndo raha zaidi.
Tunaomba utulivu.
Sababu Makonda akija hapa atatusikiliza na itafanywa kazi siku moja hii.
Sawa.
Hapana. Miaka mitano.
Tunaomba ngoja DC anakuja.
Miaka mitano. Hii tunateseka namna hii. Miaka mitano tunateseka namna hii. Hapana. Hapana diwani. Kwani wewe sikusikilizi?
Nisikilize rafiki yangu.
Wewe sikusikilizi.
Nisikilize rafiki yangu.
Hapana.
Jamani, Makonda, Makonda.
Hapana, hapana. Hapana. Sikiliza kwa kitu moja.
Makonda.
Tafadhali, ngoja. Naomba sikilize.
Nataka Makonda.
Sikiliza kwa kitu moja.
Jamani, Makonda tunamtaka.
Naomba sikilize. Naomba sikilize. Yaani wewe ni bora ungebaki kuwa mwenyekiti, sio diwani.
Acha
Ni bora ungebaki kuwa mwenyekiti, sio diwani.
fujo, acha fujo rafiki yangu.
Ulipokuwa mwenyekiti ulikuwa unatusaidia.
Acha fujo rafiki yangu.
Umekuwa diwani unatudharau. Hapana. Hapana, watu tusikilize. Kabisa. Hatukusikilizi. Hapana. Yaani wewe hapana. Yaani hatukutaki. Hatutaki.
Diwani, oya, hatumtaki diwani. Hatumtaki diwani. Hatumtaki diwani. Mkwara wa Jojo, mkwara wa Jojo, hatutaki. Hatutaki. Tunamtaka Makonda. Tunamtaka Makonda.
Mheshimiwa diwani, wewe kisa unatembea na gari, sisi wananchi wako, mimi nakuchana live.
Sawa, naomba bana.
Mimi nakuchana live. Sikilizeni jamani.
Naomba bana. Tusigombane.
Subiri nikuchane.
Hii ni mafuriko tu bana.
Subiri nikuchane live, subiri nikuchane live.
Ni mvua tu.
Wewe niache basi, niache.
Acha fujo, acha fujo.
Mimi kisa yeye anatembea na gari na barabara ya kwenda kwake amemwaga kwa rukwaru yote. Barabara ya kuingia nyumbani kwake ni Ulaya. Alisema sisi tuogelee kama samaki. Huyu diwani huyu sio mtu mzuri, hatumtaki diwani jamani. Yeye anatembea na gari, sisi hatumtaki tena, ajiuzuru. Huyu diwani ajiuzuru.
Sisi hatumtaki. Ajiuzuru. Yeye anatembea na gari, sisi ananiambia hata mimi. Hatumtaki. Diwani tumemchoka. Jamani, tubadilishie uongozi.
Kiasi kwa anatudanganya. Diwani kalale. Kama unakaa pale barabara, angalia.
Angalia kule, hatumtaki. Oh, angalia kule, hatumtaki.
Wewe angalia
Makonda. Tunataka Makonda. Wananchi tuna hasira.
Kalale.
Hatumtaki.
Hatukutaki wewe.
Uchungu.
Angalia barabara.
Hatumtaki.
Hii ni barabara na unakaa pale, unakaa pale. Hii ni barabara.
Na barabara inaenda mpaka kwake.
Mpaka kwako inaenda.
Mpaka barabara inaenda mpaka kwake. Barabara ina gani?
Unakaa mlimani.
Alafu tunaambiwa tuna viongozi. Viongozi aina gani?
Alafu wanataka madaraka tena baadaye.
Angalia kwa Ali.
Unapita bila kupingwa kwa hali hii.
Kwa Ali.
Hii ni nini?
Barabara ina gani?
Anapita bila kupingwa. Oh brother, watu wanateseka. Watu wanateseka.
Barabara, wanafunzi wanateseka.
Kama mtaka kuhakikisha
Kwake ni pazuri. Kwake ni pazuri. Nakwambia hivi, kwake ni pazuri huyu jamaa.
Tengenezea yeye.
Sisi tunateseka.
Anajitengenezea yeye.
Anajitengenezea yeye kwake ni pazuri. Kwa Ali watu wanateseka, sasa wanafunzi.
Na mimi namuelewa huyu jamaa, unasikia? Pale kwake pale, kuanzia pale kwa alikoweka baa pale. Kuanzia alikoweka baa pale mpaka kwake nyumbani kwake pako vizuri. Haya, ukienda pale Buffalo, mahali ambapo ameweka baa yake pale ni pazuri, hakuna hata tope. Hakuna hata tope.
Huyu jamaa anataka
Alafu hapa tu barabarani tegemea mpaka 2025 ndio tumpe kura yetu ndio nani? Na akina mama ndio wanatuponza. Wakina mama ndio wanatuponza.
Wanateseka.
Yaani wakina mama ndio wanatuponza.
Jamani, mnaonaje? Tunaishi kama kambare huku.
La kwanza hilo, la kwanza.
Sasa
Hilo la kwanza.
Bado.
La kwanza.
Twende, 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 twende.
Twende tu, twende. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Bado bado, twendeni tu, twendeni. Twendeni, tutafika tu. Hii ndio inafaa, inataka.
Kama unavyowaona wananchi hawa, tangu saa 12 wameamua kufunga barabara kwa shinikizo la kwamba hii barabara itengenezwe, barabara ambayo ina madimbwi makubwa, wanafunzi wanashindwa kupita, lakini kuna watu wanafanya biashara maeneo haya, watu wanashindwa kuingia kwenye biashara zao. Barabara imekuwa ni kazia kubwa kwa wafanyabiashara na wananchi wote wa mtaa huu. Baada ya kusikia hizo taarifa, tuliweza kuja mara moja, tukakuta kuna kundi kubwa la wananchi, na kwa hivi sasa tu wengi wamesharudi kwenye shughuli zao. Tumeongea, wameleta hoja nyingi nyingi nyingi, tukaongea, lakini mheshimiwa diwani akasema zilitengwa milioni 400 hapa. Akasema ameshawasilisha kwa maandishi, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika. Na sisi tukasema mnyongeni, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tukasema kabla hujamshughulikia mtu wala hujachukua maamuzi yoyote, ni vizuri ukasikiliza upande wa pili, kwamba mwenzetu wa TARURA watueleze wanajua nini kwenye hii barabara kwanza. Karibu.
Asante, asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kama mkuu wa wilaya alivyotangulia kusema, mimi ni meneja wa mkoa. Na historia niliyokuwa nayo mimi kuhusiana na hii barabara, Kazi kubwa ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika hapa ni ujenzi wa mfereji kwa ajili ya kuondoa maji ambayo yamekuwa yanatuama mara kwa mara. Lakini ninachofahamu ambacho kilitokea huko nyuma ni kwamba kulikuwa kuna shida ya kutoa njia za mwelekeo wa maji, na wananchi ambao wanatumia hii barabara especially kwa maeneo haya, mna taarifa ya hicho kitu, kwa sababu hata kuna clip moja niliiona, maelezo ambayo yalikuwa yametoka ni hayo kwamba kulikuwa kunatakiwa sehemu ya kuachia kupitisha njia za maji. Njia za maji zimekuja kuruhusiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka huu wa fedha, na sasa hivi ni Disemba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaandaa bajeti kwa ajili ya matengenezo ya kazi za mwakani. Lakini hiki kilichotokea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni dharura. Hatuwezi kukaa tukasubiri bajeti ya mwakani. Kuna wakandarasi ambao walipangiwa maeneo mengine, tunabadilisha maelekezo ya kazi waje kushughulikia kazi ya hii hapa.